Hii ni Manye Media na mimi ni Emily Mwaipopo ambaye ninakuletea kipindi cha Sema na Kungwi kwa wiki mara moja, ambapo nakuwa na somo Bi Vanessa Utamu. Bi Vanessa Utamu kama mnavyofahamu ni kungwi kindakindaki maarufu sana kwa kufunda wanaume na wanawake. Wengine wanafunda wanawake tupu, hawafundi wanaume, lakini huyu ni kiboko kabisa, anafunda na wanaume. Bi Vanessa yuko hapa ambapo leo nimemletea mada nzuri sana ambayo ni malalamiko kutoka kwa wanaume. Wanaume wanasema wananyimwa unyumba na kwenda kwenye madawati ya jinsia wanaona aibu, wanashindwa pa kuzungumzia, wazungumzie wapi. Lakini yeye kama kungwi anayefunda na wanaume, nafikiri atakuwa na majibu mazuri sana ya dhati juu ya wanaume. Lakini pia kabla ya yote, tunataka kufahamu mrejesho wa wanaume mtaani baada ya kusema mwanaume anatakiwa alale bila boksa. Mwitikio mtaani ukoje? Nahisi amepata malalamiko, amepata comment nyingi, atanipa mrejesho.
Wamenimind. Wamenimind vibaya sana. Wamenimind, wanasema nimewambia walale bila boksa, lakini nyumba nyingi wanazokaa wao zingine za kawaida sana. Wanaogopa usiku wasije wakajikuta korodani zake ziko juu juu ya dari zimepachikwa mwanangu. Wengine wamesema haiwezekani kulala bila boksa. Unaweza ukalala, bahati mbaya mtoto kaamka, akija anakuja kukuta wazi na kwa ipendezi. Kwa sababu utakuta watu wengi katika hapa katika hali ya dunia. Nyumba nyingi watu wanakaa chumba kimoja na watoto wake. Sasa baba hawezi kulala bila boksa kwa sababu gani? Usiku bwana, mtoto kaamka, pengine anaumwa na tumbo, lazima amguse baba. Sasa inakuwa hatari kidogo. Alafu wengine wametoa malalamiko, wamesemaje kulala bila boksa ina sababu zake. Lakini kwa hii ngumu kidogo. Kwa sababu unaweza ukalala usiku mapanya mengi akaja yakagusa sehemu nyeti, ukakimbia ukaona mambo ya hatari. Yaani hicho kidogo wamenimind. Wamenimind, lakini sasa mimi leo nafunguka tena Bi Vanessa Utamu, nawaambiaje, na wataka radhi kwa hilo. Naomba samahani sana kwa kuambia walale na boksa. Alafu katika mada hii iliyopita tuliongelea sana upande wa wanaume. Wanaume pia wametoa malalamiko. Wamesema unatulenga sana sisi wanaume, lakini kuna vilema viko kwa wanawake.
Tupe hivyo vilema ambavyo wamekupa wanaume sasa.
Wanawake wana vilema vingi. Wanasema wanawake wengi wana midomo sana, kelele nyingi. Ndio maana baadhi ya wanaume wengi tunachelewa kurudi nyumbani. Tunakaa nje, sio kama tunapenda. Wake zetu ni wakali. Anaweza akacharuka, utafikiri kitu gani? Hana tu ustaarabu mwanamke. Baadhi ya wanawake wasumbufu kidogo. Hilo ndo wameniambia, wamenitumia ujumbe, wamenipigia simu, wamesema wake zao pia wana matatizo majumbani.
Sasa Bi Vanessa, unasema wanawake wana midomo, wanaume wamekutuma uzungumze nao. Wanawake wenye midomo, wewe unamwambia nini mwanamke ambaye anasubiri mwanaume atoke kazini, yeye ndo ampokee? Sasa kitu cha kwanza anapompokea mwanaume anatakiwa afanyaje? Maanake wengine wanakuta anajaribu kumuonyesha mwanaume upendo, yule mwanaume anakuwa mkali zaidi. Lakini wewe kama kungwi ambaye unawajua wanaume wanakuzungumza na wewe mara kwa mara, wewe unawaambiaje wanawake wanatakiwa wafanye nini kwa mwanaume ambaye anakuja nyumbani wakati mwingine labda ana hasira?
Yaani nikwambie kitu, mimi naliongelea, yani mwanamume akija na hasira, unatakiwa wewe mwanamke uwe mpole. Na ndio maana tukawaambia wanawake sisi ndo maliwaza kwa wanaume. Ukae umsikilize kwanza mwanamume kwa nini kaja na hasira. Sasa yeye kaja na hasira na wewe unakuwa na hasira, mtaishi? Maisha yatakuwa hakuna hapa. Lakini mambo mengi yanatakiwa mfatane mlivyo. Mwanamume akiwa na hasira, wewe unatakiwa upoe hasira. Umenielewa? Haya, alafu kuna mada umeniletea nyingine, wanaume wengi wanatoa malalamiko hawapewi unyumba na wake zao. Hilo tatizo kidogo. Unajua mwanamume anapooa anataka kupumzika ndani ya nyumba. Sasa wewe ukishakuwa unyumba humpi ndani, unataka yule mwanamume aende wapi? Mwanamume humpi unyumba, unataka aende wapi? Na sehemu yake kubwa kwako wewe, umeolewa kwa ajili ya kuliziana na mumeo. Sasa mume humpi unyumba, unataka ufanyeje? Atoke nje akaoe mke wa pili au akaoe mke wa tatu? Hebu acheni kuwapa njia wanaume wa kuongeza wake wawili na watatu. Ukishaolewa hebu mkizi haja yake mumeo ndani. Unajua kila mwanamume ana njaa yake. Mwingine njaa yake mara moja, mwingine njaa yake mara mbili. Kwa nini unamkaraisha sasa? Kuna mwingine njaa yake usiku wa kucha hata mara nne. Ndio mpaka kuna kucha. Sasa kama mimi somo leo nafunguka, hebu jitahidini sana kuwafuatilia wanaume, kuwajua tabia zao. Ukishamjua mume wako hawezi kutosheka tonge moja, basi mpe hizo tonge zake tano, ale alizike. Ametoa mahari nyingi kwa ajili yako. Kwani kakuoa kwa ajili gani? Hajakuoa kwa ajili ya kazi za ndani. Kama kufua mwenyewe alikuwa anafua, mwenyewe anapika.
Mwenye maisha yake yanaenda. Yeye kakuoa baina wewe na kukutanisha baina ya mwili na mwili. Maana ukiita ndoa, ndoa ni kitandani. Sasa kisha kuwa mume kitandani umpe starehe. Umeolewa unakaa bure wewe.
Lakini Bi Vanessa, hapo hapo kuna wanawake ambao wao wakiwa ndani ya ndoa wanawanyima kama wanavyosema wanyumba wake zao, lakini wanasema michepuko wanapofika nje michepuko wanafanya zaidi. Kama tonge anampa mara 5, mke wa ndani hataki. Hii wewe unaizungumziaje?
Ndo nasemaje, mimi kama somo nafunguka. Somo mimi namwelekeza mwali wangu, mwali yoyote anatakiwa mkizi mumewe. Na mume anapokuoa anataka kustarehe ndani, hataki mambo mengine ya kiuni. Kaoa anataka kupumzika ndani. Sasa kwa nini wewe tena unamkarahisha? Kwa nini unamkarahisha? Kumpa starehe chumbani humpi, mambo mazuri humpi, kero kero, kelele, maneno mengi, mpunguzeni kelele basi. Hebu mwanamume mpokee kwa maneno mazuri. Mwanamume unampokea kwa kero za maneno jamani. Hebu kuwa kama wanawake wenzio wanavyokaa. Hebu jifunze kwanza. Hebu soma kwenye darasa jamani. Kama kipindi hiki cha mfungo, hebu mstareheshe mumeo usiku ili asubuhi asihangaike anakuwa kafunga. Mpe daku usiku la kutosha. Asubuhi mwanamume awe kaamka kafunga, kwa nini unanyima daku lake usiku? Hakuna kitu kigumu sana mwanamume kama utamnyima unyumba, hata kama alikupenda vipi. Kama humstareheshi ndani, mwanamume mara moja sana kukupa taraka. Anakuacha tu, kwa faida gani? Maya kakuoa kwa ajili ya starehe ya chumbani. Sasa starehe ya chumbani hakuna, unakaa naye wa nini? Alafu kuna jingine nataka nikazie. Kuna baadhi ya wasichana wengi tu na wavulana wanaishi sana pamoja wakati huu sio wa mfungo. Lakini ikifikia kwenye mwezi Ramadhani tu mwanamke anaruhusiwa aende kwao akapumzike na mwanamume aende kwao akakae. Mpaka Ramadhani ikiisha wanaendelea tena. Sasa mimi naona kama sidhani kama wanajenga, mimi naona wanabomoa. Hapo hawajengi, wanabomoa. Kwa nini wasimtafute shehe wakaoana tu mara moja basi kuliko hicho wanachokifanya? Eti mwezi Ramadhani mtu anaondoka kwanza nyumbani. Ramadhani ikiisha anarudi kwenye ndoa yake hiyo ambayo si tuseme ndoa ya mkeka, si ndoa ya vipi. Mimi sielewi hiyo ndoa ya vile. Na wewe mwanamke kwa nini unakubali urudi nyumbani? Kwa mwambie mume wangu ni bwana nioe, mzee tunakaa pamoja nioe. Na mimi nifunge Ramadhani pamoja na wewe. Sasa mwezi Ramadhani unamruhusu anaondoka. Ukimaliza anarudi. Jamani, hebu mswalieni Mungu basi. Hebu kumbukeni kwanza vitu vinginewe. Acheni kufanya upumbavu kama huo. Hebu jifunzeni maisha mazuri. Hichi kitu cha Ramadhani cha mwezi mmoja tu, kwa nini mnashindwa kustahimili jamani? Kwa nini mnafanya haya yote? Basi huwezi kustahimili, basi mtie hiyo ndoa ya mkeka. Akae ndani apike hiyo iftari ajue moja. Naye ana hamu ya kupika iftari. Sio ana hamu ya kupika chakula cha mchana, tunataka iftari ana hamu nayo. Jamani, hamuachi. Hamuachi. Unakaa na mwanamume mwezi Ramadhani ukifika mwanamke unaambiwa rudi nyumbani kwanza. Ramadhani ikiisha unaambiwa rudi tena kwenye ndoa hiyo, ndoa ya mkeka. Si vizuri. Haipendezi ndugu zangu.
Bi Vanessa, lakini kuna wale wanawake ambao wao hawapiki futari kwa waume zao, hawapikii wao, wanataka wakaagize kwenye. Kila siku umekuwa ukizungumza kwamba mtu ukiwa ndani ya ndoa kupika ndo mwiko wako, lakini wengine hawafanyi hivyo, wanawaonea wanaume. Wanaume leo lazima tuwatetee Bi Vanessa, hali ni mbaya mtaani.
Sawa. Wanaume najua wanateseka sana. Tena wanateseka kwa mengi. Ramadhani itawatesa kwa mambo mengi. Kwanza wanawake sisi tuna tabia moja. Ikifika mwezi Ramadhani kero zinaanza. Kero inaanzaje? Nimeenda nani dukani nimeona nani dira 60,000 la kuswalia Idi na siku ya Idi. Nimeona na nguo ya kuvaa mchana inauzwa 150,000. Hebu fikiria, mtizame mumeo, je, mfuko huo anao? Mfuko huo mumeo hana, wewe unataka vitu vya gharama vya nini sasa? Mwangalie mume, je, anayo hiyo hela? Mume wako hali yake ya kawaida, unataka kumwekea nguo 150,000 ya kuswalia Idi kweli? Kama una mtoto si bora anunuliwe mtoto nguo ya maana kuliko ni wewe mzee mzima jamani. Chukua kanga zako mbili jitie nani kaswali msikitini huko. Nini kutiana kero jamani? Mbona haya mambo mnazidi kuyapendekeza sana? Eti kuna dira la kuswalia Idi, kuna nguo ya mchana, kuna nguo ya jioni. Kweli hali yenyewe ilivyokuwa imekamata namna hii, imeshika mbele na nyuma. Hebu jamani, hebu angalieni sana jamani. Nyie wanandoa, hebu punguzeni mbwembwe jamani.
Lakini Bi Vanessa, kuna wanawake wanasema pia hawanunui nguo za ndani na waume zao,
Hilo tatizo.
wanavaa zinachakaa mpaka mwaka hadi mwaka.
Hilo bwana, hilo umeliongelea sasa hivi.
Hemi, hilo tatizo. Wanaume wengi sijawahi kumuona mwanamume mie akanunua nguo ya ndani ya mkewe. Nikisema nguo ya ndani, kufuri ya ndani. Hanunui mwanamume hata siku moja. Hiyo ya kwake mwenyewe kununua tabu. Alafu wanaume wengi mpaka hizo nguo za ndani kununua hawanunuagi. Apate mwanamke mwenye akili timamu ndio awe anamnunulia yule bwana nguo. Wanaume wengi hawajuagi kujinunulia nguo zao wenyewe. Yaani yuko razi akae na bukta yake moja basi inamtosha. Usiku anaifua, asubuhi anavaa kazini. Tena hapa nataka nizungumzie watu wa nani? Hawa wa nini? Watu gani hawa? Boda boda. Boda boda wawe wasafi jamani, wanatukera. Boda boda wanakera. Boda boda anatoa harufu akikupakia we roho juu mpaka ukifika karaha. Baadhi ya boda boda wachafu, wajirekebishe. Wavae wapendeze. Unapomchukua abiria yako awe na wewe unanukia vizuri. Sio wewe unachukuliwa unanuka majasho, harufu yote ya perfume inaisha kwake. Kwa kweli mimi sijaipenda. Sijaipenda, wananuka sana. Baadhi ya boda boda wanatoa harufu. Wajitahidi usafi.
Huyo ni Bi Vanessa Utamu, kungwi kindakindaki, kungwi ninayemwamini, kungwi aliyenipika nikapikika. Unasemaje?
Nashukuru. Nashukuru.
Ehe, mwalimu wangu ya inshallah.
Nategemea ndoa kwako. Nategemea ndoa kwako.
Ma kabisa ni nzito, ni nzito.
Kazi ninayofanya kwako sio ndogo. Mwenzio Swaumu kishaolewa bado wewe.
Bado mimi, yani mimi ndo niko mbioni.
Swaumu kicheni kakikubali.
Kakikubali.
Vibaya mno, kaikubali ndoa bila matatizo. Swaumu yuko ndani ya ndoa.
Kaikubali. Yuko ndani ya ndoa Saumu na anapiga kazi.
Lakini Emi bado unanirudisha nyuma.
Mimi ndo napambana. Ndo napambana.
Unasuasua nini? Unachagua chagua nini?
Haya, huyo ni Bi Vanessa Utamu na maneno yake, na mimi ni Emily Mwaipopo wa Manye Media. Tukutane wiki ijayo katika kipindi kingine na Bi Vanessa Utamu. Lakini wiki ijayo tutazungumzia wale watu ambao kwenye daladala wanakuaga sio hawaogi, kuna kuaga na harufu sana kwenye daladala ukipanda. Tunapanda na watu mbalimbali, lakini kuna watu ambao hawaogi. Wiki ijayo tuko na hao watu kwenye kipindi cha Sema na Somo, Bi Vanessa Utamu. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera ni mpiga picha wangu Swaumu Mshamu.
Yuko Swaumu.
Huyu ni mwanadada machachali sana, anatufanya tuonekane vizuri. I love you.